Mwaka 1947 ebana, kule Marekani ebana, kuna bondia fulani hivi ambaye alikuwa anajulikana kama Sugar Ray Robinson. Sugar Ray Robinson alitarajiwa kwenda kupanda ulingoni kwenye pambano la ngumi. Huyu jamaa alikuwa ni bondia, alitarajiwa kupanda ulingoni kuweza kukabiliana na Jimmy Doyle, lakini ilipofika siku ya pambano, unaambia kwamba Sugar Ray Robinson alikataa kupanda ulingoni kupigana na Jimmy, kwa maana kwamba ama kwa madai kwamba alikuwa ameota na ameoteshwa kabisa kwamba endapo akipigana huyu mshikaji atampiga, atamuua. Ni ndoto ambayo jamaa aliamka nayo. Sasa ilipofika mida ya pambano, jamaa alikataa kabisa kabisa kupigana, akasema kabisa kwamba mimi nimeota kabisa, nimepigana mshikaji, nimemuua, sitaki hilo litokee. E bana, wakahisi kabisa kwamba huyu jamaa atakuwa na maruweruwe fulani hivi. E bana, ilibidi amebembelezwa kwa muda mrefu sana mpaka mwisho wa siku jamaa akakubali kupigana. Lakini unaambia kwamba wakati pambano linaendelea, raundi ya 8 tu, unaambia kwamba Sugar Ray Robinson ndoto ikaja ikawa kweli bana. Toka about kutimiza ndoto. Huyu jamaa alitimiza ndoto yake, akampiga Jimmy Doyle akafariki ndani ya ulingo. Huyu jamaa ana hatia maana hatia, I don't know bana, wananiita the five star presenter. Hii ni 411 za dunia.
411 za dunia hii itakustaajabisha.